Welcome back to my YouTube Mteule Channel TV. Subscribe, like and comment. Hey friends, nashukuru sana kwa ile support ambayo mnanipa. Nashukuru sana, nashukuru sana tena sana. Mungu awabariki. So today tunaenda kujifunza kuhusu Mungu ama mganga zaidi ya waganga. Mganga zaidi ya waganga. Siku hizi watu wengi tumepotea. Tumepotea kwa kukosa kumtambua Mungu katika maisha yetu. Tumekosa kumtambua Mungu ama kujua Mungu ni nani katika maisha yetu. Mara nyingi watu wengi tunapopata shida tunakimbilia waganga, tunakimbilia marafiki, tunakimbilia wanadamu na mambo mengi ya dunia yasiyompendeza Mungu. Hatujui ya kwamba tunamkosea Mungu. Mungu alituumba na akasema katika Mathayo 7:7, atakayeomba atapewa, atakayebisha atafunguliwa. Ni kwa nini tunakosa kufata haya ama tunakosa kufata huu mwelekeo ama haya maandishi kama sisi wa Kristo ama kama wanadamu? Maana Mungu yeye mwenyewe alituumba. Tunakosa kufata, tunakimbilia wanadamu wa ulimwengu. Haujui ya kwamba yule mganga ameumbwa na Mungu. Ni kwa nini tunamwamini sana mganga ama hawa watu wa kienyeji kuliko Mungu? So today ninataka niwaelezee watu wa Mungu ya kwamba there is power. Mungu ni nguvu kuliko mganga. Hakuna mganga katika ulimwengu ambaye anamshinda Mungu. I believe that God is the only, yani Mungu ni mganga zaidi ya waganga. Let me tell you, Mungu ni mganga zaidi ya waganga. Wewe unayekimbilia waganga usiku na mchana, remember huyo mganga anaabudu huyu Mungu. Huyu Mungu ndiye aliyemuumba. Kwa hivyo unafanya zero work. Wewe ambao unakimbilia saizi, kuna madevil worshiper, kuna maeliminati, kuna mambo mengi sana ya kishetani ambayo watu wengi tumeamini kumuliko kuamini Mungu. Watu wengi tunataka vitu za haraka haraka kuliko kustruggle na kumtafuta Mungu. Kwenda kwa Mungu ni simple. Mungu utaenda tu kama umenyenyekea magoti yako. Lakini mganga utabeba mapesa kama yote. Kama ni sadaka ya ng'ombe utatoa, kama ni sadaka ya kuku, kama ni sadaka ya kondoo, sijui ng'ombe za green, sijui what and what, hizo utatoa. Lakini kwenda kwa Mungu hata na even 100 bob you can't. Why? Mganga amekuambia leta 100,000, utakopa loan uende kwa ajili umemtrust. Unataka mtu fulani afe ama unataka utajirike. Haujui ya kwamba Mungu ndiye aliyeumba huu utajiri. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu zote ni zake. Kwa hivyo kama wewe unamjua Mungu vizuri na unajua sheria ama unajua haki ya kumtafuta Mungu, Mungu atakupa vilivyo vyake. Kila ambacho unataka atakupa. Kila ambacho unataka Mungu atakupa. Mungu hawezi kunyima mtu. Ni sisi ndio hatujui kuomba. Hatujui kwenda mbele za Bwana kuomba jinsi ambavyo tunaweza tukakuwa matajiri. Lakini Mungu hakuwahi sema ya kwamba sisi tukue maskini, hapana. Kwa hivyo watu wengi tunakosa kumtrust Mungu. Kwa maana sometimes Mungu anakasirika na sisi. Hata unapoenda mbele za Bwana anakasirika, anakosa kujibu maombi yako, maana ulikosa kumtrust, ukaenda kwa waganga, ukaenda sijui wapi, ukaenda kwa madawa, hayo yote hata kama ni wewe utafanya nini? Labda wewe una mtoto anakufanyia hayo yote, lazima utakasirika. Pia Mungu wetu naye pia anakasirika hivyo hivyo. Kwa hivyo wapendwa, tumwamini Mungu. Usiwahi amini mganga, usiwahi amini mwanadamu katika ulimwengu. Amini Mungu. Mungu ni mganga zaidi ya waganga.
Hakuna mganga mwenye anashinda huyu Mungu. Huyu Mungu aliumba na kila mtu ako chini yake. Awe ni mganga, hizo mambo zote za giza ziko chini ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ana mamlaka, ana mamlaka ya kufanya kila kitu. Sijui nini, sijui wanadamu tunakosa nini kwa Mungu mpaka tunaenda kwa waganga. Sijui ni nini tunakosa kwa Mungu mpaka tunaenda kwa madevoloshipa. Sijui ni nini tunakosa kwa Mungu mpaka tunaenda Illuminati. Tunaenda kuabudu Illuminati. Mnapewa mizigo, mapete. Na jua ya kwamba katika ulimwengu wa giza ukienda huko kuna sheria. Hata kama utapata hiyo mali, utafollow instruction. Kwa Mungu there is no instruction. Instruction ni kuomba, soma Biblia, yani mambo tu simple yenye unastahili kufanya kama mwanadamu. Yenye unastahili kufanya tu ili uwepo wa Bwana uwe na wewe. Lakini sisi hatutaki, tunamwamini sana hawa watu wa ulimwengu wa giza kuliko kuamini Mungu aliyeumba kila kitu katika ulimwengu. Tunakosea Mungu pasipo kujua. Siku ya leo kama ulikuwa haujui, jua kwamba Mungu ana mamlaka. God has authority to everything in this world. Awe ni mganga, awe ni mchawi, iwe ni madawa, kila kitu, God has authority. He can command anything to you. He can command anything to kwa ule mtu ambao unaenda. Mungu anaweza akacommand. Na Mungu pia anaweza kukuangalia tu. Because kama amekwambia ombeni lolote mtakalo nami nitawapa. Kwa nini wewe ukose kwenda? Alafu after that utamrudia tu ukimlilia Mungu nisamee. Why? Kwa nini tunafanya hivyo? Biblia anasema kwamba mtafuteni madamu anapatikana. Wakati ukiwa kwa shida, mtafute atapatikana. Wakati ukiwa kwa raha, mtafute atapatikana. Lakini sisi wakati tunaona shida, tunakimbilia waganga. Tunajua waganga ndio daktari, waganga ndio Mungu. Wrong. God is the manpower. Mungu ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu ambaye ana nguvu zaidi ya yule mtu ambaye umemwamini ama umeweka katika akili yako anaweza kufanya kitu. Kwa hivyo wapendwa, tuweke aminio letu kwa Mungu. Tumtrust Mungu kuliko kitu chochote. Na kumbuka, Mungu wetu ana wivu. Mungu ana wivu. Na pia Biblia inasema kwamba si mwepesi wa hasira. Hata kama umefanya hayo yote, wakati utaenda kwake, atakusamehe tu. Si mwepesi wa hasira. Maana angekuwa wa hasira, yale ambayo tunatenda, hakika hata sijui. Hata mimi huyu sijui, lakini God anasema kwamba si mwepesi wa hasira, ni mwingi mwenye huruma. Kwa hivyo wapendwa, hata kama umekosa mangapi, wewe mrudie tu, mwambie nimekosa, naomba unisamee, na umshike na mikono yako yote, na useme kwamba sitawahi kukuacha wewe Mungu, maana wewe ni ngao yangu. Mungu ni silaha, ni silaha kwa vita.
السلام.
Salaam.
هذا مين؟
Ha?
مين هذا؟
Ha?
مين؟ ماما ولا مين؟
Yeah.
هذه مين؟
Mama.